Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa ya Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Anapenda piano, piano, piano. Nikipiga piano, piano, piano. Anataka piano, piano, piano. Nipige piano.
Mbona huongei?
Mke wangu, hivi unafahamu kwamba wewe ni kiumbe ambaye nakuthamini kuliko kiumbe chochote hapa duniani?
Jua.
Na pia ni mwanamke ambaye ndoto zangu na kila kitu kuhusu mimi hakiwezi kamilika bila uwepo wako wewe.
Naelewa.
Lakini mke wangu, kwani huzai? Natamani kuita baba. Nikipita mtaani rafiki zangu nawatamani sana wanapokuwa na familia zao wanafurahi. Huyu kambeba mtoto wake baba, huyu kambeba mwenzake. Kiukweli ni jambo ambalo linanipa mawazo mke wangu. Nakupenda, lakini sasa kama hii hali itaendelea kuwa hivi mke wangu, naumiza kichwa, napasuka, yaani ubongo wangu umefika mwisho kuwaza mke wangu. Nakupenda lakini nipe mtoto basi mama. Nipe.
Mimi najua unavyojisikia. Naelewa. Lakini mimi sio kama napenda.
Vya nini? Kama mali alizonipa zote za nini? Nakosa hata damu yangu basi ya kuja kuvirithi vitu hivi. Najihisi mtu mwenye mikosi duniani.
Mimi sio kama napenda. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Mimi mwenyewe nimechoka maneno maneno. Hakuna anayependa shida. Hakuna anayependa tu mtu shida zifikie kwake. Mwenyewe natamani kuitwa baba. Mwenyewe natamani siku moja nipakate mtoto wangu.
Usilie. Usilie mke wangu. Nafahamu unanipenda sana, tena nakupenda sana. Sijali chochote hapa duniani. Lakini tungoje Mwenyezi Mungu, labda anakusudia vizuri. Usilie basi mke wangu, mama. Usilie mke wangu basi. Mama.
Ndio hivyo Zai. Maisha yangu yamekuwa kama wali. Chini moto, juu moto. Hata sijui nitatokea wapi.
Rukia, wala usijipe tabu sana ya kuwaza. Kwani mume wako mwenyewe anasemaje?
Mume wangu suala lake lile lile, anahitaji mtoto. Ndani hakuliki, hakulaliki. Akirudi tu anataka mtoto. Ugomvi kila siku.
Kazi kweli kweli, hata sijui nitakushauri kitu gani.
Wewe ndo ndugu yangu, nishauri mwenzio, nimechanganyikiwa.
Unanipa mtihani unajua? Kumbuka sijaolewa. Ila usijali shoga yangu. Mimi tena. Wewe subiri. Ila dada kanituma sokoni. Kuna idea kidogo nimepata, naweza nikakwambia.
Sawa.
Basi ngoja nirudishe gari.
Sawa.
Waje. Sasa shoga yangu, mimi nikuache, nishakufikisha kwako.
Haya poa, karibu sana.
Shem mambo.
Niambie. Mzima upo?
Mzima upo. Basi. Kama nilivyokuambia shoga yangu. Fanyie kazi. Shem, kwaheri. Shoga yangu, bye.
Ulikuwa wapi?
Nilimsindikiza Zai.
Saa 2 saa 6.
Ndio.
Alafu nimesikia kwamba ulikuwa hospitali. Mbona hukuniambia?
Ah, ni kweli ila ilikuwa mapema, ningekwambia tu.
Mapema. Na je, kama ungezidiwa hivi nani angechukua jukumu hilo?
Ni kweli. Ila na habari njema. Na habari njema kwetu. Nina ujauzito. Na nimetoka hospitali kupima.
Are you serious?
Yeah.
Are you serious?
Yeah.
Am I going to be a father? Baby, I waited so long. Sasa leo siendi kazini, nitakupikia, nitafua nguo, nitaosha vyombo. Sasa subiri, kwanza begi chukua. Utachoka mke wangu jamani. Utachoka. Umeshaanza sasa mama, umeshaanza. Bwana, nimekwambia kwamba kazi hizi mke wangu bwana. Sasa hapa ndani.
Nini?
Nimekwambia sitaki mtoto wangu muumize mama wangu. Sitaki mtoto wangu apate madhara. Sababu nishakwambia kwamba utamdhuru mwanangu huyo. Haya ndani.
Atakuwa mvivu ujue huyu.
Ndani.
Haya.
Tayari hapo kuna yai ukaingia na chai hivyo hapo. Wewe mwenyewe tu. Huyu naye huyu. Sukari usiweke nyingi wewe. Maana kujua tabia yako ile. Sukari, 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 sukari. Maliza hapa kuletea udongo wako, ujiuie mwenyewe utakoma.
Yaani shoga sina hamu. Sina hamu, sina hamu. Yaani shoga yangu laiti ungejua kilichonileta hapa. Hey. Shoga mimi kukusanya tena hela za kijumbe za mchezo. Shoga mimi kilanga komwa. Kilanga komwa, kilanga komwa shoga yangu.
Kwa nini?
Hey, shoga alonipa jana ya mchezo, nimempeleka kijumbe hela kumbe kala. Yaani kama sijui kaifanyia mtaji wa maandazi kwa sababu naona asubuhi kadamka apwika anafanya kuna nini kupika maandazi. Na mwenyewe jina yake ananifuata mimi ndo mkusanya hela. Shoga yangu ndo shahidi, hela wewe ulinipa.
Sawa, mimi nimekupa. Lakini uniambia mimi kutoa mguu wangu hapa matatizo. Wewe unajua nimekwambia pia pende ya mambo.
Kumbe shoga yangu naye zwazwa. Huyo mwanaume wako ndio unamlelea kama yai. Pia apende mambo hayo kitu gani? Kwani hajui kwa michezo si unapata hela wewe? Twende shoga yangu, yani twende, usikubali twende. Twende. Wewe nini unachelewa nini? Twende kwa mwanzishie timbwili.
Sio kumlea kama yai, yeye hataki michezo.
Mchezo sisi shoga yangu si hela. Yeye hajui michezo na yake.
Tusichelewe lakini.
Ndio twende, yani shoga yangu hapa twende, hata sikubali. Kubali twende shoga yangu, twende tukamwanzishie timbwili. Shoga yangu atuchelewi, twende ni tukamfundishie adabu. Mimi sikubali kwa sababu haiwezekani hela za watu afanye mtaji wa maandazi. Shoga yangu wapi twende. Shoga yangu twende, nimemisi kumrukia mtu mijudo. Hey, shemeji za saizi.
Ehe.
Basi viatu twende, unazubaa nini?
Ehe, wapi huo?
Shemeji wewe hujui mimi shemeji hujui kilichonikuta. Yaani nimekusanya hela za watu za mchezo na jana wewe nipe hela mchezo nipeleke, lakini kijumbe kaila kaifanyia mtaji wa maandazi. Sasa shemeji nataka twende tukamuoneshe adabu, tukamfundishie adabu.
Sasa mguu wa wapi? Afu ashakwambia kwamba habari za kukopa kopa, kujiingiza madeni upatu. Rukia mke wangu wewe. Afu umeshajua kabisa kwamba lengo lako shemeji kwamba mke wangu kwamba ajifungue mtoto chiriku, miguu imeramba na mbwa, ambaye basi nyota ya madeni, nyota ya punda. Nishakwambia sitaki habari za kujishirikisha vyovyote vile. Afu shemeji nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana shemeji. Ingia ndani wewe mshenzi wewe.
Shemeji hujui sisi tunachelewa. Rukia baba viatu twende, Rukia nawe unazubaa nini?
Ingia ndani wewe. Laiti kama ungekuwa una tumbo kubwa kama mbunge wa Mbezi, ningekutufua mshenzi wewe. Afu shemeji nakuomba uondoke shemeji yangu.
Shoga yangu mimi naenda hivyo, naenda kumfundisha adabu.
Nakuheshimu shemeji, naomba uondoke shemeji.
Kimeumana, mbona mimi nitaolewa?
Hivi kweli huyu walimzaaje mtoto huyu? Kumbe ndio maana kapukapu tu. Hivi lika zake imesimama au kimelala katoto waka? Eti washenzi wewe.
Wow. Wow. Karibu.
Asante mama.
Pole na kazi.
Asante. Unajua leo mke wangu leo nimewahi mapema sana ili kwamba nije nikupikie mke wangu uweze kula mapema, sitaki uteseke bwana.
Oh. Mbona naishapika?
Unasema? Wewe mwanangu hujachoka wewe? Eti mama hujachoka?
Hajachoka.
Wewe mama yako mtukutu, mama yako alishamwambia kwamba anisubiri mimi nipike. Sema ni mke wangu jamani.
Na mimi nilimiss kukupikia mume wangu.
Eti. Basi asante. Hata hivyo na njaa kweli mimi. Yaani wacha niingie ndani kwanza nikaanze mapishi ya mke wangu.
Twende tu.
Uko sawa?
Niko sawa mke wangu.
Mbona kama uko sawa?
Hamna, hapana, ni uchovu tu wa kazi na nilikuwa nachanganya baadhi ya mambo na kazini. Sasa mke wangu, kazi yetu.
Pole.
Asante mke wangu.
Basi sawa. Pumzika. Je, mimi niende jikoni.
Wewe. Mimi kazi yangu nimeshakwambia. Tulia, kazi yako wewe ni kukaa, kulala, acha nikupikie mke wangu, sababu nakupenda sana.
Ila mimi niko sawa mume wangu, acha nikapike.
Kwani mimi siko sawa? Sasa nilikuwa tu baadhi ya mambo ya kazini naweka sawa kwa sasa. Nimepumzika vya kutosha, wacha nikaandae masiku ya dini mwanangu, na wewe muweze kushiba. Sijui lazima una wili na wewe lazima ana afya nzuri kama mama yake na baba yake.
Sawa.
Sasa rafiki yangu basi. Wewe. Basi umetulia zako, napiga selfie zako tu.
Umejuaje?
Nimekuja muda mrefu, nilikuwa tu pale na kuchunguza, nimekuangalia we, nikasema ngoja sasa nijitokeze kwa sababu ni injili ya kutosha.
Pendo zako kunichunguliage
Mara moja moja. Sasa nahitaji nitoe kidogo mke wangu, na kuna jambo moja sijamaliza masuala ya kazi yetu. Nahitaji nimuone Mr. Zungu hapo niweze kumaliza naye maongezi fulani kuhusu kazi zetu.
Mimi nilijua leo tutashinda wote kutwa nzima.
Of course. Na sikawi sana. Yaani jambo la kwenda pale kidogo tu na nazungumza na Mr. Zungu. Baada ya hapo mimi ni wako.
Amekumisi, nataka ashinde na wewe leo.
Baba anakuja. Usijali mke wangu, mimi nadhani sichelewi sana, ni kidogo tu. Baada ya hapo narudi, tunakuwa wote mke wangu.
Ukichelewa.
Nitaanzaje sasa? Narudi mke wangu. Bwana Brown.
Ah, vipi ndugu yangu?
Yaje?
Kama kawa.
Nakuona nimepangiliwa vitu vizito. Basi sawa bwana, lakini mitikasi ni aje?
Lakini ndugu yangu umekuwa binafsi sasa hivi. Yaani shemeji ana mimba unashindwa hata kuniambia. Eh? Bado uniambia hapa ndani kwa kuna vipampasi, vinini hivi vibambino ili nijiandae shemeji yangu akija akae vizuri.
Hapana rafiki yangu Brown bwana. Kwani mimba siri? Leo yuko flat kidogo, kesho kitumbo mwe ana dela nini hapo? Ah, mtafahamu tu, mtajua tu bwana Brown.
Ah, da, basi sawa.
Sasa hivi kwanza leo mpira saa ngapi huko?
Ah, mpira saa 10 ndugu yangu kinawaka huko nyuma.
Basi mimi hapo ni mapema sana, yani niko mbele sita mbele, yani hapo nasubiri show ianze yani.
Ah, basi fresh.
Bwana mguu wangu leo nimejia mfagio, chelewa hizo hapo.
Ah, huo 3500.
Brown bwana.
3500 mwana ndugu yangu. Basi
Kazi inaendelea bwana wewe. Kumbuka kazi inaendelea rafiki yangu.
kwa wewe ndugu yangu nakuuzia 3000.
Basi sawa nachukua. Leo siku vizuri bwana. Kesho kazi ndio kupisha na 3,000 hiyo.
Ah, basi sawa.
Maana Ah, usijali bwana.
Nije nikutolee.
Ndugu yangu. Kitu.
Naona kesho kutwa kuja kuitwa baba bwana.
Ah, usijali ndugu yangu. Ah, na umebana ndugu yangu hivi tu.
Ah, hiyo nimeibana kweli maana kuna watoto kuko napenda kuchezea chezea. Ngoja nije nikutolee.
Ndio ndugu yangu bwana maana. Ah. Sio poa baba.
Unajua imefungwa na mpira tena.
Da. Basi sawa bwana.
Sasa tutasomana basi ndugu yangu.
Hiyo ni kesho. Ah, saa 10 tulale.
Jioni tunakuja kuangalia mpira.
Sawa sawa.
Mimi nipo hapa.
Mke wangu huyo.
Pokea.
Mke wangu. Chapati nimekosa. Maana nimetembea kule nikawaza niende kwa zungu pale nikagundua kwamba viazi vyake huwa vipendi. Sije mwisho wa siku ukala ukatapika bure. Lakini sijafeel, nimechukua kidali kimoja hapa kwa sababu sindani kuna tambi mke wangu niweze kukupikia. Natumaini utaenjoy tu. Nisamehe kwa leo tu, nivumilie mke wangu.
Kwa hiyo unaenda kunipikia tambi na roast.
Sawa. Utaenjoy.
Yeah.
Unapenda maskarodinya mke wangu.
Ndio.
Utaenda kupikia mke wangu. Utaniua bwana.
Vipi, nini shida?
Alikuwa joto mke wangu kuja kupumzika sebuleni.
Joto wakati kuna feni.
Chumbani chumbani, sebuleni sebuleni mke wangu.
Mimi siwezi kulala peke yangu. Twende tukalale.
Okay, sawa, tangulia nakuja basi mke wangu.
Bwana, twende.
Na sasa singeweza katika mke wangu sasa.
Twende tukalale.
Nakwambia mke wangu bwana.
Twende.
Basi tupumzike kidogo alafu. Tena lakini mke wangu.
Tulale wote basi.
Jamani. Joto mke wangu.
Pole.
Alafu jana nilipanga nimwendee mama ili kwamba leo muweze kuwa pamoja. Lakini nimeonelea kwamba niweze kupostpone siku mbele kwa sababu kwa siku za hivi karibuni mke wangu naona huko sawa kabisa. Hivyo basi sikupenda basi mamangu aweze kuja hapa, maana angekuwa bored kwa sababu unakuwa upo kimya na mawazo mengi. Sasa sijafahamu, sijui kwa sababu ya ujauzito wako. Lakini sio kesi.
Mimi pia yani nimemkumbuka mamangu. Lakini sasa ni kweli kuna muda najisikia vibaya, siku mbili hizi siko sawa.
Jamani.
Kuna siku naamka sijisikii hata kuongea na mtu humu ndani.
Jamani, hata mimi. Na hata hivyo sikuondoka bure bure. Na ujumbe wake ninao. Anasema kwamba Jamani, mkulima wangu akijifungua mtoto wa kike, mpe jina langu aitwe Martha. Na endapo akitokea kidume kama mimi baba yake, tumpe jina la babu yake Sylvester. Nadhani atakuwa na furaha sana mama yangu.
Mwambie amepita.
Eti. Basi, lakini muda mwingine mke wangu, you have to maintain bwana. Yaani ukaa mwili kwamba mtu mwingine kwamba asifahamu kwamba ndani ya nyumba what is going on. Nasikia mke wangu, nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Jamani. Haya basi. Bwana leo nimechoka choka na kazi kazi hivi. Nimekufulia nguo zako zote.
Twende kavinyoshe. Mgongo.
Nitataka tu. Unajua mimi. Sasa usijali mama yangu, nipumzike kidogo hapa njia zazi kwenye kochi. Ili nikienda ndani huko, sitoki yake nani. Wewe mke wangu.
Oh.
Nipo na kuangalia bibi yako mke wangu na nakupenda.
Yaani muda wote mimi najua unachinja ng'ombe.
Jamani, nilikuwa naosha na vyombo. Eze.
Oh.
Nasikia mke wangu. Yaani mimi nataka uenjoy kila siku mke wangu. Yaani kama mfano ukija kunizalia mtoto wa kike, una zawadi yako kubwa sana mke wangu.
Mimi nataka nione unavyopika.
Lakini kama pia atakuwa wa kiume, zawadi yake itakuwa ni kubwa zaidi.
Zawadi gani hiyo?
Si surprise mamangu.
Ah, bana. Niambie.
Sasa mimi mtoto wangu ananiambia na njaa huyo.
Ndio.
Wewe sasa ukinikirembesha hapa. Ili haitapika bichi. Just mtu anaunguza anapika hii bichi. Hapa ni kama tena punguza kiasi cha kazi hapo. Hapa safi hapa. Subiri vitu.
Leo nione hapo mtu kama hujaunguza yai tu unaunguza.
Subiri vitu. Subiri vitu mke wangu. Mimi ni professional mama. Mimi nyumbani nimetumwa kuwa bwege kwa mke wangu. Kumhudumia. Lakini usinitese tu.
Siwezi.
Ndio.
Unajua vile nakupenda mume wangu.
Nafahamu mke wangu bwana. Ah, hapana. Oh, fucking yes. Sasa hapa ni safi sasa hapa.
Mayai na nini?
Na mayai tu.
Na nini? Mayai anataka tu mwanao mimi. Je.
Wewe subiri, yaani acha mwanangu wale hapa. Lakini wewe chakula chako nikitoka hapa mambo yangu mke wangu unajua. Wewe vitu vyako navijua sana. Wewe vitu vyako mke wangu.
Utatumia hiki?
Jamani mke wangu, jamani ningejuaje? Jambo eti.
Wewe ulivyo mroho. Rukia mke wangu. Rukia. Mke wangu.
Anapenda piano, piano, piano. Nikipiga piano, piano, piano. Anataka piano, piano, piano. Nipige piano, piano, piano. Mimi fundi wa piano, ananiita Mfilipino. Binti kwangu hana neno, wazee wanakenua meno, wazushi wanaleta maneno, vijembe jembe na misemo. Mimi kimya wangu mdomo, sitaki shari na maono. Huyu binti hana shida, inapofika ile mida, mimi kwake kama lida, wengine kwangu hawana tija. Oh, Sheriento, baby bento, nakupenda nto. Sheriento, baby bento, nakupenda nto. Anapenda piano, piano, piano. Nikipiga piano, piano, piano. Anataka piano, piano, piano. Nipige piano, piano, piano. Penzi nipe la dhati, nikajisifu ghaibuni. Hiwaorene mahati, zaidi ya wote duniani. Mauzauza sitaki, ya waganga za majini. Kuna watu ni wanafiki, tafadhali kwa makini. Kusema kweli umeumbika, nakupa hadhi ya malaika. Kuwa nawe nafarijika, bati kwangu kwa hakika. Oh, Sheriento, baby bento, nakupenda nto. Sheriento, baby bento, nakupenda nto. Anapenda piano, piano, piano. Nikipiga piano, piano, piano. Anataka piano, piano, piano. Nipige piano, piano, piano. Hey yo, is a young boy on me from Sunny. Hara baby, Hara. Kusamba mtu.